Wa muda mrefu. Huyo hapo Karim Mandonga, unaweza kumuita mtu kazi, ambaye yeye kwa kiasi kikubwa yeye kazi yake ni kushangilia na kuweka mzuka, anawapa watu wananyosha mikono juu akifurahia zaidi na zaidi. Huyo Karim Mandonga, Mandonga mtu kazi, na safari hii amesema kwamba atakuja na ngumi aina nyingine, kuachana na ile ngumi ambayo ni mchomoko.
Na nikisema hivyo sasa kwenye stage namleta kwenu Karim Mandonga.
Naam, kama ulivyoweza kutizama hapo katika video ya mwanzo, bondia kutoka Morogoro huyu si mwingine ni Karim Mandonga ambaye amegusa nyoyo za watu toka aanze kufahamika Karim Mandonga. Sasa umeweza kuona namna ambavyo alikuwa anaingia kwa ajili ya kupima uzito. Yeye Karim Mandonga ni moja kati ya mabondia wana vituko sana hapa nchini Tanzania. Yeye hajai kushinda pambano lolote katika mapambano haya ya professional, lakini ni moja kati ya mabondia ambao wanavutia watu wengi hapa nchini Tanzania. Ijumaa leo Novemba 25 ndani ya uwanja wa Jamhuri Morogoro vitasa vitapigwa mapambano 12 ndani ya ulingo mmoja. Baada ya kukaa nje kwa ulingo, Dullah Mbabe anarudi ulingoni, mtu kazi Karim Mandonga kuzichapa na Saidi Mbelwa. Kubwa kuliko ni mkali wa Morogoro Twaha Kiduku kuzichapa na Victor Hugo Nest kutoka Argentina. Kwa hivyo ni moja kati ya mapambano ambayo pia yatatizamwa kwa umakini mkubwa sana na watu wengi wanatamani kutizama mapambano hayo. Karim Mandonga ni moja kati ya pambano pia ambalo watu wengi wanatamani kutizama, kwani Mandonga anajulikana ni moja kati ya mabondia ambao wana vituko sana hapa nchini Tanzania. Huwa anafurahisha mashabiki wake kama unavyojua. Angalia tu hapo alivyoweza kuingia ulingoni na kwenda kupima vipimo. Umeona jinsi gani alivyopelekwa, alivyosindikizwa na ngoma ya kienyeji kutoka pale nchini Morogoro. Sisi kama Real Media tumeweka kambi hapa kuhakikisha kwamba tunakupa update zote zinazotokea katika mapambano haya na itakayokuwa mapambano 12. Kwa sasa tuna cha ziada, tukutakie siku njema. Bye.